Ya mambo vipi, karibu sana katika my YouTube channel. My name is Frado FX. Na leo nimeamua kutengeneza video ambayo ni fupi sana, video ambayo ni fupi sana. Sasa leo tutaenda kuangalia ni kitu gani cha msingi kabla hujabonyeza kitufe cha buy au sell au any kind of pending order katika forex, lazima hicho kitu kiangalie. Okay? Hiki kitu always wanasema risk management is the best strategy. Ukishakuwa na hii mindset katika ubongo wako, I'm telling you, hata kama katika forex haupo competent kiasi gani, hauwezi ukawa always kwenye upande wa kublow account. Okay? Tunavyosemaga risk management is the best strategy, huwa tuna maana ya kwamba before huja place order yako yoyote ile sokoni, kitu ambacho ni cha muhimu sana kwako ni kuhakikisha unajua riski na reward katika trade hiyo. Na kama wewe ni trader yoyote, lazima uwe na trading plan. Lazima uwe unafahamu kwamba mimi pa each trade yangu moja na riski kiasi fulani, zaidi ya hicho siwezi. Okay? Kwa lazima ujue. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni riski, kwamba okay, naweka order, je, nikipata hasara kiasi gani cha pesa kinatoka kwenye akaunti yangu? Lazima ujue hicho kitu. Sasa hicho kitu unakikalculate vipi? Lazima ujue sehemu sahihi ya kuweka stop loss yako. Sehemu sahihi ya kuweka stop loss yako. Usiwe unabeti kwamba nitaweka tu hapa ili risk iwe ndogo. Hapana, tunaweka stop loss somewhere ambayo tunaamini kabisa kwamba price hata ikirudi hapa, ikishafika haya maeneo, basi itakuwa mimi imeshaniacha, kwamba itaendelea kuwa kwenye upande wa hasara. Hiyo ndo maana ya stop loss. Okay? Tumeelewana? Hiyo ndo maana sahihi ya stop loss. Ni eneo ambalo unaamini kabisa price ikishaenda kinyume na wewe na ikafika hilo eneo, basi haiwezi karudi upande wa faida. Hiyo ndo maana ya stop loss. Kwa hiyo lazima ujue risk yako. Ukishajua unafahamu vipi risk? Kwa kujua stop loss yako. Then kupata risk ni kwamba utachukua number of pips kutoka pale ambapo utaweka stop loss yako mpaka pale kwenye entry, pale ambapo utabuy au utasell. Utahesabu pips. Then baada ya kupata pips utazibadili zile pips kwenda kwenye dola depending na balance yako. Kwa mfano kama una riski 5% kwenye dola 100, hiyo ni dola 5. Kwa mfano kama umepata pips, maybe stop loss na pips 50, therefore utatumia lot size ya 0.01. Hivyo ndivyo tunavyo calculate risk. Kwa hiki ni kitu cha kwanza. Make sure unafahamu risk yako, then baadaye utacalculate reward. Always make sure reward is greater than risk. Kwa maana ya kwamba kama umerisk 50 pips, at least maybe utengeneza 100 pips. So usije ukariski pips 50 kutengeneza pips 10. Okay, hilo ni tatizo kubwa, sio tatizo dogo, yani hilo ni tatizo kubwa. You cannot be profitable kabisa, kwa sababu hapo tayari utakuwa unasema kwamba risk management is not the best strategy. Kwa hiyo hiki ni kitu cha msingi sana kabla huja press order yoyote. Asante sana kwa kunisikiliza. Make sure una follow Instagram kwa wale ambao wanahitaji robots. Unaweza ukaenda Forex Robots Hub, lakini pia usisahau kujoin kwenye group letu la Telegram. Nitaweka link hapo chini and everything will be all right. Asante kwa kunisikiliza. Next time guys.